Jui huwa
Leo unaongea unasema nini wewe? Eh? Yaani unataka kuniambia unijui?
wewe
Nimekuwa hapa nyuma na nimesikia kila kitu. Eh?
unanimwagilia maji tunajuana.
So unajifanya si ukuje. Si ukuje, si unajifanya wewe ni mwanaume. Si ukuje hapa. Unaona huyu?
Mm.
Alinipata nikiwa high school.
Acha kunishika hivyo.
Nilikuwa naenda kumaliza form 4. Imagine hata hiyo exam sikufanya juu yake. Nikapata ball. Wazazi wakanifukuza. Wakanifukuza juu yake.
Kunishika sawa, ongea bila kunishika.
Unanifanyia nini? Eh? Mimi nimeishi maisha ya kusukuma kila mara naenda kumtafuta. Imagine mimi namtafuta ananiambia ati haezi nini. Alafu hapa ananiambia ananiruka. Mimi ni mwanamke, mimi ni wanawake wengine. Alafu mimi nimesikia life yangu, mimi utaniambia nini?
Kito, huyo demu namgonga.
Imagine so peke yake. Hata huyu mtu kutoka hosi. Eh? Nisaidiwa na mabeshte.
Bro, unasaidianga mtoto?
Si hata mtu shukuru yenye pesa napewa. Wewe unafikiri ni pesa mingi niko nayo?
So kito so ni nini?
Sasa kumaanisha bro unajua huyu demu.
Ah.
Achana na huyu. Ah.
Unamjua sio?
Mimi nimesia life.
We, nitakugonga mbelezi kamera, acha kunisumbua. Unaniharibia nguo, utanunua nguo ingine.
Aki please, please. Nateseka. Nime go through a lot. Umejisema mtoto ana food.
Uliangalia hivi ukaona sina shughuli za kufanya. Ukaona tu ulilete huyu, huyu ndo unasema.
Sini ujui? Umjui?
Au simjui? Huyu hata
Leo unaongea unasema nini wewe? Eh? Yaani unataka kuniambia unijui?
wewe.
Nimekuwa hapa nyuma na nimesikia kila kitu. Eh?
Unanimwagilia maji tunajuana.
So unajifanya si ukuje. Si ukuje, si unajifanya wewe ni mwanaume. Si ukuje hapa. Eh? Ati unijui? Yaani hii sura hujaiona.
Wapi?
Eh?
Huyu ni nani kitu unaniletea huyu?
Mimi simjui. Ameniambia na ni namba yako tu.
Nimesikia.
Kwanza tulimpigia tukitumia simu yako. Nimekupigia na private. Rando, nilikupigia na
Eh?
Sasa Kito nikuulize.
private.
Ulikaa tu hivi Kito na sina shughuli za kufanya. Yaani unitoe mahali busy nikuje niongee na huyu. Huyu ni nani?
Madam, nakujua.
Anijui. Na ni mimi nilimtafuta.
Ulinipigia simu ni mimi. Huyu ndiye alinipigia simu.
Eh?
Akaniambia nataka kuongea na best yako. Na Rando mimi nikakutafuta. Kama hapa, kama hapa, kama kuja hapa uongee na bibi yako bro.
Cheki huyu, unajifanya aje? Si ukuje hapa. Si ukuje hapa useme.
Kuja hapa uongee.
Sasa nikuulize, ungenitafuta place nyingine hapa ndo umekuja kunitafutia hapa.
Nini hebu sikia. Si anasema anijui.
Yeye anasema akujui yeye.
Anasema anijui. Si ananiambia ningemtafuta place nyingine. Nimeishi kumwambia akuje tuongee.
Na ni kweli.
Si unasikia?
Huyu msichana amekuita mara ngapi bro?
Eh? Nimekuita mara ngapi? Eh? Si umesema hujui sura, unijui.
Bro, ongea.
Si unijui?
Kito sasa hii ni nini Kito hii?
Eh?
Huyu ni nani?
Bro, mimi
Ungenitafuta nini?
Nini mimi unanitumia so. Eh? After umenipitisha hizo mashida zote. Eh? Alafu hapa unajifanya wewe ni mwanaume. Si ukuje hapa unisongee. Eh, uniambie hizo zenye unashindanga hapa ukiongea. Hmm? Mimi nakupigia wezi pick. Eh?
Sasa siwezi, unajua
Ati sasa unashinda ukitrend huko ukitrend huko unajiona venye wewe ni wa maana. Eh? Mtoto analala njaa. Eh? Mi nipitie mashida, mi nipitie mashida. Na yeye hata ulimekata familia yangu wanifukuze nyumbani. Eh? Mi unanidump na ball. Ati wewe kazi yako tu ni wamama, wamama, wamama.
Ukimaliza kuongea uniambie. Ukimaliza kuongea uniambie.
Na si ukuje, si usonge hapa, mbona unapotea?
Rando, bro, ongea na huyu mwanamke.
Si usonge.
Unajua mwanamke akikwambia kitu, ongea na yeye muelewane bro.
Eh? Hey.
Wewe umetoka juzi kwa mtandao huko Eastern TV. Juzi tu. Saizi huyu ndiye tena mambo ya huyu ikianza bro, wewe kuna wakati utakaa utulie kweli, kwa sababu mi sitaki ati ifike mahali uone ati kwenye unapitia wanawake wanasema Rando Rando Rando. Why don't you, by that she's just beautiful. Ukweli bro, ungekaa usikizane na huyu madam.
Acha shida ya watu, acha Kito nikwambie. Hata ukiona siongei sana, nikumwangalia na mwangalia. Ajua shida ya watu inakuanga ni gani? Time life yako inakuwa poa, au ndo watu wanakutafutanga. But ile time una struggle huko nje, watu kama sasa hawananga hata haja na wewe.
Hey.
Sasa je, mtu kama huyu kama sasa najua niko poa, sasa hii ndo drama nakuja kuleta. Na kama mtu ako na akili anakutafutaga place kama ni restaurant, unamalizia huko. Familia uleti hapa social
Kumaanisha
Hivi
media.
unamjua. Kumaanisha unamjua.
ongea ukweli.
Kumaanisha venye unaongea statement ni kama unamjua. Hapo umeniambia hamjua, hawa ni wanawake unasaidianga, wanakuomba kitu kidogo na watumia so wanapata chakula.
Hii iko sasa niweka wanawake, ati wanawake.
Saizi unaongea ni kama angekutafuta place nyingine, kumaanisha unamjua. Bro, ongea tu na madamu wako.
Sasa wewe unaongea tuambie nini Kito? Una namwambia na una tunaongea tunaambia na nini?
Hebu oneni huyu. Hebu
Aje mimi saba.
kitoa acha nikwambie. Unaona huyu?
Alinipata nikiwa high school.
Mm.
Nilikuwa naenda kumaliza form 4.
Acha kunishika hivyo.
Mm.
Imagine hata hiyo exam sikufanya juu yake.
Mm. Mm.
Nikapata ball. Wazazi wakanifukuza. Wakanifukuza juu yake.
Mm.
Sasa acha kunishika, ongea bila kunishika.
Home hakuna mwenye anaweza niita, hakuna mwenye anaweza niita.
Mm. Mm.
Eh? Hakuna mwenye hata anaweza nikimpigia simu, hakuna mwenye anaweza niongelesha ama aniambie anitake juu yake.
Jua huyu. Bro, boy ongea tuna madamu wako please.
Imagine nilikuwa
Si acha kunishika.
Mm.
innocent.
Mm.
Huwezi ongea bila kunishika.
Akakuja akaniharibia maisha yangu.
Mm.
Amemake maisha yangu yakuwa mess up to size.
Mm. Mm.
Saizi siwezi enda anywhere.
Mm.
Siwezi fanya anything. Sina mtu wa kunisaidia. Mimi namuomba ananitumia so ni nini Kito?
Bro, lakini so,
Acha kunishika. Si ziniachilie.
Hebu niambie so nini naweza nifanyia?
Ongea bila kunishika.
Naweza nifanyia nini?
Sawa, ongea bila kunishika.
Eh? Mimi nimeishi maisha ya kusukuma kila mara naenda kumtafuta. Imagine mimi namtafuta ananiambia ati haezi nini. Alafu hapa ananiambia ananiruka. Mimi ni mwanamke, mimi ni wanawake wengine. Alafu mimi nimesia life yangu, mimi
Kito, huyo demu namgonga.
unaona bro, ukiona anaongea hivi ako na machungu bro, musikize.
utaniambia nini?
Sasa acha kunishika, si aongee. Ni kushika mtu ni kuongea.
Huenda anataka akushike, huenda anajua tabia zako bro. Unajua?
Amemake life yangu ikuwe mess. Imagine so peke yake. Hata huyu mtu kutoka hosi.
Mm.
Nisaidiwa na mabeshte.
Bro, unasaidianga mtoto?
Si hata mtu shukuru yenye pesa napewa.
Mm.
Unaona ni pesa mingi niko nayo.
So Kito, so ni nini?
Sasa kumaanisha bro, unajua huyu demu.
Acha na huyu. Ah.
Unamjua sio?
Mimi nimesia life.
Mm.
We, nitakugonga mbele hizi kamera, acha kunisumbua. Ah.
Bro, ongea na yeye man.
Acha kunisumbua.
Unaona bro, hiyo kitu hadi mimi na bro, sikiza uone.
Ah.
Nakuomba, try to talk to this lady please.
Huyu mtu anashinda tungekuwa tungemaliza huko nje, umekuja kuleta hapa mbele ya kamera.
Nini namuitanga yani place ananilenga.
Mm.
Haizi pika hata simu yangu. Akisikia sauti ananitusi, ananiambia ananitusi tu nini nini ni kwanje nini wewe na tumenimessia life yangu.
Ah, wacha kunishika. Ah.
Bro, ongeeni tu. Wacha kunini.
Hebu mwambie akuje a take responsibility.
Rando tukae wewe.
Hizi mimi sipendi hizi drama Kito.
Sasa nini unaniambia wewe? Unaniambia nini?
Rando. Muongelee tu bro. Muongelee.
Aja mtu anaongeaga siku ajua na vile ananishika.
Mm.
Sawa. Simama hapo basi, ongea ukisimama hapo.
Mami, hebu ongea, hebu ongea.
Kito sasa nilikwambia wewe Kito unaona hisa ni drama gani?
Bro, mimi nilikuwa nataka kumsaidia venye nilikuwa nakusaidia. Unaona? Mimi aliniambia ananijua, anakujua.
Sasa akikuja kwa mtandao itamsaidia na nini?
Huenda aliona akikuja huko atasaidika. Unaona?
Unajua Kito ni betrayal. Mimi sipendi hizi betrayal.
Nini unaongea nini? Huko kazi yako tu ni kufuatana na wanawake. Wanawake wengine ndio uchukue pesa unaishi na huko. Mimi nakosa hata food. Mimi nakosa food juu yako.
Ah, basi niachilie. Ah, wewe sasa nakasirika saa hii.
Ni utafanya nini? Utanichapa? Si unichape. Hebu nichape. Nichape.
Bro, nataka kusema hujui madam. Ama mtakaa msoti. Kuna venye. Maybe mimi kuna venye.
Sasa ukileta mbele vitu kama hizi ukileta hapa mbele ya kamera unafikiria nini?
Sijui. Na mimi sikei.
Hauna
I don't care. Mimi nataka kutake responsibility. Mimi huwezi niharibia maisha. Huwezi niharibia maisha yangu niache hivyo.
sasa unataka kuniambia maisha yangu mbele ya kamera?
Nitakuharibia. Even if it means nikupeleka kwa polisi, nitakupeleka. Eh?
Hizi ni vitisho tu.
Nitakupeleka ufanye kenye utafanya. Eh?
Ah, acha basi kunishika, niachilie.
Nitakushika useme saa hizi. Eh?
Unataka nikuwekelee slap mbele ya kamera?
Kai, hebu nichape, hebu nichape.
Basi songa kando.
Hebu nichape. After umenimesea life yangu unaniambia utanichapa, unichape nini?
Tuambie huyu sasa anaitwa nani? Juu mimi nilisema unaitwa nani?
Mimi naitwa Jane Wairimu.
Hey.
Mimi nilisema Jane akasema hakujui.
Imagine akisema anijui. Mbona ananiambia ningemuita place ingine? Mbona anasema ningemuita kwa hoteli?
Bro, tuongee kama wanaume.
Ah.
Na mimi tukielewana hii video sitapost. Unaona? Na
Abu tafadhali usipost hiyo video Kito.
nilikuwa nishakwambia.
Mimi hizi maufala Kito sipendi.
Hebu ipost ajulikane.
Mm.
Ipost ajulikane. Eh?
Bro, mimi kama utakubali, kama tutakaa chini tuelewane, ukubali kunisaidia. But kama itakuwa na issue zingine za kukosa kuelewana, bro, mimi itabidi
Unajua mimi Kito mimi niko ndaenda. Mimi hizi
bro, si uongee na yeye.
Awendi, awendi.
Ah, basi uniachilie, acha kunishika.
Sikuachi hadi uongee, uongee. Juu umeniharibia maisha yangu sana. Umemess maisha yangu.
Aje sasa.
Hey.
Wewe si ulikuwa unajua hata nimeoa.
Umeona sasa hizi umeniharibia kwa wazazi. Mimi naenda home kuambia watu aje. Eh? Sasa hizi nitaenda kuambia wazazi wangu aje.
Hiyo siku zingine ulikuwa unawaambiaje?
Eh?
Hiyo siku zingine ulikuwa unawaambiaje?
Aje. Si nilikuwa naonyesha ati venye hadi wananikataza juu yako. Eh? Alafu unaniruka hapa. Ati so nini unanipea? Nini naweza nifanyia?
Hata shukuru na kutumia gaso.
Hey. Kwa chini.
Ah.
Wewe, ah.
Sikuachilii.
Wewe bushi kwa mwanamke Kito.
Bro, mimi siwezi mshika. Nataka tu muongeleshane.
Ah.
Mwanamke hakushikwa akiongea.
Huyu mtu amemess life yangu huyu. Amemess life yangu. Eh? Sasa hizi hata nakanga nashindwa nitaanzia wapi? Nitaanzia wapi kama ati home siwezi enda home?
Niachilie.
Mimi sikuachilii.
Ah, wewe niachilie. Ah.
Imagine venye amenimesia.
Bro, siongee na mwanamke wako bro.
Sibeta useme, useme, useme.
Nakuomba
Na tunaongea tunaambia na nini? Namwambia nini?
elewaneni tu, elewaneni tu bro.
Hebu ongea, hebu ongea.
Mimi hizi madrama hizi sipendi.
Mimi umesema unijui.
Acha kama ananijua angenitafuta kwa hoteli tuongee watu kama watu wazima.
Yaani mimi hata unijui. Yaani unaamini unijui. Hujaniona. Hebu ongea ukweli.
Bro, bro.
Unajua mimi niko ndaenda wewe Kito, hii hebu video delete.
Inamini hujai. Aki wewe.
Bro, mimi ndai upload kama remote niwaambie.
Please, please.
Bro, mwanamke anakunini hivi. Surely bro, hii ni nini?
Acha shida ya wanawake. Ni Kito nilikwambia.
Sasa bro, umujui kabisa.
Life huyu achana huyu. Ah, wacha kuni wewe niachilie.
Huyo amemess ya life.
Ongea naye bro. Na I feel hiyo kitu.
He.
Ongea naye bro. Kama si ni best yangu bro. Bora tu upload vitu
Haijaishi.
Amemess life yangu, amemess
kama hizi. Ongea naye.
Wewe unataka nikuwe na wanawake wangapi Kito?
life yangu.
Wewe mwenyewe unajua uko na wanawake wangapi?
Wacha kunishika.
Bro, ongea naye.
Unaniharibia nguo, utanunua nguo ingine.
Aki please, please. Nateseka. Nime go through a lot. Umejisema mtoto ana food.
Mtu anafanyanga kitu kama hii. Unaambiaga mtu tupatane place fulani behind the camera. Sasa kama sio umekuja kuniharibia jina Kito.
Hapana, mimi sikii about jina.
Nataka mimi nitoa ukweli na uongo. Hata ukiwa best yangu kama mimi nimeitiwa kazi nimeitiwa. Wewe pia uliniita, mbona Terry hakusema na nimefanya vibaya?
Usa ni drama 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 drama.
Hapana, umemess life yangu.
Sawa sawa, ufanya hivi. Wewe tutaongelea mahali pengine.
Hapana, ni useme hapa, useme hapa, useme hapa, useme hapa.
Bro, angalia mwanamke. Bro, why don't you?
Huyu ni kunisumbua tu ananisumbua.
Hapana.
Haona
Hebu ongea, hebu ongea.
hata najua mtoto sio wangu.
Mimi siko chini, si wako.
Wangu na nani?
Si wako.
Hivyo ndio alikuwa anasema, unasema mtoto si wake. Si wako.
Mimi huyo mtoto sio wangu Kito.
Mtoto ni wa nani?
Huyu ni kunisumbua tu ananisumbua.
Haya.
Yaani mimi naweza enda nitafute mtu mwingine nimwekelee mtoto. Eh? Tena nijua anajua.
Najua watu acha Kito.
Hivyo ndo anakuanga. Hivyo ndo anafanyanga. Anaenda anadampu mtu then anaenda anaona amepotea na hakuna kenye anaweza fanyiwa.
Hivyo ndio anafanyanga.
Acha kuongea uongo. Sio unaongea uongo alafu unataka kuongea na mimi.
Bro, tunaweza fanya DNA.
Niongee uongo ni gain nini? Nita gain nini?
Tunaweza fanya DNA. Tunaweza fanya DNA ndio tujue mtoto ni
Ai.
Huyo mtoto anajua sio wangu Kito.
wake ama si wake. Na akipatikana ni wako.
Hata shina DNA hata ufanye usifanye.
Tufanye, tufanye.
Huyo mtoto anajua sio wangu. Hata ifanywe isifanywe. Watoto hata ufanana. Anaweza sema hata tunafanana ama tabia, watoto ufanana.
Lakini DNA haikujangi na tabia na kufanana. Sikiza one, sikiza bro. Mimi nataka uongee kitu hapa kama mwanaume. Bro, nataka usaidiane na huyu mtoto.
Wacha nimekwambia acha kunishika. Kama unataka tuongee niachilie.
Mi sikuachilii, mi sikuachilii.
Mwambie niachilie ndo tuongee. Wewe tuongee na mtu kama
Hebu sikiza.
Hapana, mi simwachilii, ataenda, mi simwachilii.
umemshika. Sasa nenda niende wapi? Si usha already ushaniharibia.
Haezi enda. Bro, ongea na huyu mwanamke.
Sasa naenda niende wapi? Acha tafadhali niachilie, no ni social distance. Tafadhali social distance. Ongea ukiwa hapo, niambie.
Mi nataka utake responsibility za mtoi.
Mtoto wa nani?
Ati mtoto wa nani? Mi nilijenga huyo mtoto. Eh? Ni mimi nilijenga huyo mtoto alafu naongea hivyo.
Maybe nilipata huko nje alafu nakuja kuclaim ni wangu.
Ati nakupata wapi? Mbona unaniambia niende nikutafute nini? Nikutafute kwa hoteli ndo tuongee.
Na we Kito, huyu mtu we malizana naye utakuja kutaniambia.
Eh?
Mbona hamwezi ongelelea hapa?
We utaambia huyu akuja niambie. Tuongelee mbele ya kamera tunaambia na nini? Mbona mambo za nyuma watu kuja kuongelea mbele ya kamera?
Tukiwa behind.
Anasema ni mambo za nyumba na ananiambia ati hanijui. Sasa nasema hizo ni mambo za nyumba. Mbona si kama Mrira akuwe mwanaume aseme ndio baba.
Sawa sawa, fanya hivi.
Eh?
Wacha kunisumbua, simama hapo. Huyu utaambia huyu shida zako akuja niambie.
Huyu sio baba mtoto. Wewe ndo baba mtoto, ni wewe nitaambia shida zangu zote.
Huyu si ndio umetafuta na yeye. We Kito, we utaenda na yeye.
Ndo utake responsibility za mtoto.
Na mimi hizi Kito hizi drama next time ukiniita sitakuja hapa. Mika hii ndio upuzi ulikuwa unakuja kuniitia hapa.
Upuzi gani?
Hii
Mbuzi gani? Eh?
mimi mtanisumbua. Mimi niko busy.
Hatujakusumbua, tunataka kujua.
Sasa hii nafaa nikuwe mahali. Wewe umenitoa mahali nikifikiria ni kitu ya maana kuja kuniambia.
Hatujakusumbua, tunataka kujua tu ukweli bro.
Ukweli gani sasa?
Fanya hivi bro, mi nataka tutukae chini tuelewane.
Tuelewane nini na kitomea?
Tusaidie huyu msichana.
Ah, mimi huyu shida yake serikali itamsaidia.
Ati serikali ndo walinifanya hivyo, hao ndo walinifanya hivyo. Eh?
Ah, si nimekwambia social distance, ukae hapo uniambie shida yako.
Mimi siendi, hebu sema, hebu sema. Eh?
We, ongea na huyu utakuja kuniambia. Unasikia? We utaongea, huyu atanipigia simu aniambie shida zako. Hiyo tutakusaidia.
Ati shida zangu.
We malizana na yeye, we utamwambia. Mimi kuna mahali naenda.
Nipe mic yangu.
Utamwambia atakuja kuniambia.
Itakuwaje? Ndio huyo. Hamjasoti.
Si nilikwambia. Si nilikwambia atafanya hivyo. Eh?
Sasa utasaidikaje?
Ona, ona.
We. Hivyo ndo huwa anafanya? Okay, sawa. Wacha tutajua venye tutadili na yeye. Mi nimesema thanks. Tujue venye tunaweza saidia huyu msichana na tuone venye atasaidika. Na mi story, mi ndasimama na huyu msichana mpaka apate amesaidika. Juu amesema ndamtafuta tukae chini tuongee, na hivyo ndo ndafanya. Na mi kila kitu itakuwa inafanyika nitakuwa na update kwa kamera, siwezi fanya nikiwa peke yangu. Mi nimesema asante, hope tutakuwa pamoja. Mi nimesema asanteni sana na tukutane next time. Huyu Rando tutadili tunaye pole pole na tuone venye itakuwa. Na mi ningependa tu kuwashukuru watu wangu wenye mmetupea hiyo support. Nimesema asanteni, na pia mi sitakuwa na wafaili. Mlisema siweki video na mnataka video, nitakuwa naeka hata kama uko na story inakusumbua niite, tunafanya hii mambo. Mimi nimesema asanteni sana na tukutane kesho. Thank you.